Kwamba wamama katika hapa Cheptais, wamama wauzaji mboga, wafanyabiashara wa kuuza miwa, maziwa, wameomba tu kitu moja. Wameomba tu kitu moja, kwa sababu ni siku ya maombi. Tumeomba Mungu kule juu, na wewe ni mwakilishi wa Mungu katika Kenya. Wananchi wa Cheptais wanaomba tu soko, Mheshimiwa Rais. Wanaomba soko. Mimi kupitia kwa ofisi yangu ya MCA nikishirikiana na gavana wetu tumepata shamba, so ni ujenzi na utupatie na passport. Na umeona ukikuja hapa umeona Cheptais ni kubwa. Ukiimprove kidogo, hata tengeneza lami kidogo, at least wananchi wa Cheptais wafurahi sana. Na Mheshimiwa Rais, wamama wa hapa wafanyibiashara wamesema tu kwamba shule zimefunguliwa juzi, yale yote ambayo walikuwa nayo wamepeleka shule. Wakasema tu Mheshimiwa Rais, omba tu Mheshimiwa Rais, hata kama ni shilingi 5 wakwamue biashara yao. Finally, Mheshimiwa Rais, sisi tuko katika border. We have a very vibrant Chepkube hapa border. Vitu zinasafirisha sometimes kimagendo. Mheshimiwa Rais, ukiona tu kabla hii muhula yako kuisha, tukitarajia ya mbele, kwa sababu maombi yameombwa mbele kuzuri, ukitufungulia hapa boda Chepkube, tutakuwa matajiri wa kweli. So Mungu awabariki.
Wazazi walijua Januari ikifika kaunti itawalipia pesa ya bursary na scholarship. Saizi tunaambiwa hiyo pesa haitaletwa. Your Excellency, tunaomba uintervene kwa vile sasa saizi kurudishia watoto elfu kama 80 Bungoma nyumbani, tuwapeleke wapi? Tunaomba Your Excellency you intervene for us, hata kama ni kwenda kutolewa iwe gradual, form 2 waende form 3, form 4, na hilo kama ni majukumu ipeleke kwa CDF ipeleke hivi, lakini for now tunaomba uintervene ili hawa watoto wenye wako shuleni ifika Februari ikianza turudishiwe nyumbani kama wazazi, tuanze kukangana nao, kushughulika nao, kurudi shuleni.